Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imewakutanisha watafiti na watunga sera kutoka wizara mbalimbali, ikiwa ni kampeni ya kusaidia wataalamu wa wizara kutumia matokeo ya tafiti yaweze kuingia katika mipango mbalimbali ya serikali ili kusaidia jamii. Kampeni hiyo ni moja ya maagizo ya Waziri Mkuu Khasim Majaliwa aliyoelekeza kuwa tafiti zote zinazofanywa zitumike katika kusaidia jamii. Katika mafunzo ya siku 4, tume hiyo imeanza kwa kukutana na wataalamu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na itakutana na wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo na baadaye wataalamu kutoka Wizara ya Mifugo, na mwisho itakutana na wataalamu kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii.
Hii ni kampeni sasa ya kuanza kuyatumia haya matokeo ya utafiti, na utakumbuka kwamba Waziri Mkuu hivi karibuni amezungumzia swala hilo kwamba matokeo ya utafiti yaende kuyasaidia jamii. Kwa hiyo hii ni moja ya utekelezaji wa majukumu au ya maagizo ya Waziri Mkuu ya serikali. Hatua ambazo tunazichukua COSTECH sasa kuanza kuyatoa yale matokeo ya utafiti ambayo yako kwenye makabati yawafikie watunga sera, lakini hatuyatoi kama yalivyo. Maana yake kwamba yale matokeo ya utafiti yameandikwa kisayansi zaidi. Kwa hiyo kitu kinachofanyika ni kuyatengeneza katika hali ambayo yanaweza yakatumika na watunga sera. Zinatengenezwa vitu vinavyoitwa policy brief. Kwa hiyo zile policy brief zinakuwa na policy recommendations. Zile policy recommendations ndizo hizo tunazozipeleka kwenye mawizara. Tunawachukua wale watafiti, wale watafiti na zile policy recommendation kutoka kwenye tafiti zao ndizo wanazowapelekea watunga sera au wanaopanga mipango mbalimbali ya kimaendeleo kuweza kuingiza sasa yale maoni ya utafiti au yale majibu ya utafiti kwamba ni kwa jinsi gani sasa yanaweza kubadilisha mipango mbalimbali ya kimaendeleo ya serikali.
Tunataka sasa hivi kama tafiti zinafanyika basi zilenge kutatua matatizo, lakini vile vile sio tu kuandika kwenye majarida ya kisayansi, kwa sababu ukiandika kwenye majarida ya kisayansi yule mtunga sera, mbunge, mtu wa cabinet secretary hawezi kupata. Kwa hiyo anatakiwa sisi tuweze kuyanyambua zaidi, kuyaainisha, na tutaweka kisekta. Kilimo, masuala ni haya, masuala mtambuka, na ili tuweze kuweza kuwapa taarifa kamili. Kwa hiyo maamuzi yote yatakayofanyika yakitumia ushahidi wa kisayansi kutoka hizo tafiti, ndipo tutaweza kufikia hayo maendeleo ambayo tunayasema. Sasa hivi tumehangaika sana na wabunifu. Wabunifu wanatakiwa waweze kuja hapa na ufumbuzi wa matatizo ya jamii. Kama tunaweza kutumia teknolojia ya simu, kuna teknolojia mpya za kilimo, teknolojia mpya za afya, basi zitumike na yale yatakayopatikana yaweze kutengenezwa kwa lugha rahisi nyepesi, ili kila mtu aweze kuelewa.